TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyemtuma mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aje kuudhihirisha Uislamu, japokuwa watu wabaya watachukia. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislamu katika kufuata kipindi chako ambacho kinapita katika Rais TV Nurul Islam, TV ambayo imekaa imara kwa lengo la kukuelimisha na lengo la kukumbushana kunako Uislamu uliokuwa sahihi. Tukiwa katika historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye aliyekuja kuwa rehma kwa walimwengu wote, mtume ambaye kila aliyemfata alifanikisha katika maisha ya hapa duniani na ya kaburini na ya akhera, mtume ambaye ndiye mtume wa mwisho, baada yake hakuna mtume mwingine isipokuwa yeye, mtume ambaye umri wake ulikuwa mfupi lakini ulikuwa na mambo mengi sana, ulikuwa na mambo makubwa sana, mtume ambaye atakayemsikia na atakayesikia maelekezo yake asipoyaamini amepata hasara hapa duniani na kaburini. Ndugu Muislam, jaribu kufuata utaratibu ambao unayoelekezwa na wataalamu ili mara kwa mara uwe unavipata vipindi vyetu ambavyo vinakaa katika njia mbalimbali. Tunazungumzia shahada, tunazungumzia malezi ya Kiislamu, tunazungumzia tabia za Kiislamu, tunazungumzia mfumo kamili ambao Muislamu analazimika kuwa nao, na leo tukiwa pamoja na sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, falamma rajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Makka, baada ya mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Shamu mara ya pili, kama kawaida unakumbuka kwamba tulisimamia mtume kutoka Sham akieneza miaka 25. Mtume sallallahu alayhi wasallama kapata usafiri, kapata kibarua, kaajiriwa kwa Khadija bintu Khuwailidi kwa sababu ya ukweli wake na uaminifu wake na tabia zake njema ambazo alizokuwa nazo. Ndugu yangu Muislam, mtaji wa mwanadamu ni tabia. Mtaji wa mwanadamu ni mwenendo. Mwanadamu anasifika kwa tabia nzuri, mwanadamu anasifika kwa tabia mbaya. Ukiwa na tabia mbaya utasifika kwa mabaya na utapata matunda ya mabaya, na ukiwa na tabia nzuri utasifika kwa mazuri na utapata matunda ya uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa na tabia nzuri, alipokuwa na mwenendo mzuri, alipokuwa na maneno mazuri katika mji wa Maka alitambulikana, akajulikana kwa ule uzuri wake na tabia zake, mpaka tabia zikamfikia Khadija bintu Khuwailidi ambaye alikuwa ni mama tajiri katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallama Baada ya kupata kazi akashirikiana na Maisara ambaye ni binti wa Khadijatu bintu Khuwailidi, ambaye alikwenda na muelekeza, na yeye ndiye aliyekuwa mtu wake wa karibu katika mambo ya biashara, kwa sababu ndiyo safari yake ya kwanza Mtume anakwenda kufanya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika biashara yake alifaidika mambo mengi sana. Alipata faida ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa amekwisha mpelekea Khadija faida kama faida aliyomfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hivi sasa ungana na mimi, tunaendelea sehemu ambayo tuliyosimamia. Falamma rajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Makka, zama Mtume sallallahu alaihi wasallama aliporejea Maka, mambo yake yote aliyokuwa nayo, biashara yote akamkabidhi Maisara, amkabidhi Khadijatu bintu Khuwailidi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa dalili na ndiyo ambayo waliyeshirikiana katika mambo ya safari. Waraat Khadijatu bintu Khuwailidi fi maliha min al-amana walbaraka ma lam tara qabla hadha. Khadijatu bintu Khuwailid baada ya kupokea mzigo na kupokea mapato ambayo aloyapata, alijikuta kwamba ameona mapato mengi sana katika mali yake yaliyozidi, akajikuta kwamba faida ambayo aliyoipata katika mali yake ni faida kubwa sana. Bimana alipata mapato mengi sana, na katika hayo mapato yakaonesha uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika amana. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufanya khiana, eti kwamba hizi afiche, eti kwamba hizi achukue, sawasawa na watu wa kileo wanavyofanya. Mtu nampa biashara anagawa, unampa kazi anagawa, anakupa anachokitaka, anabakiana na kila anachokitaka. Lakini kwa Bwana Mtume hayo hayakuwepo. Maana yake ni kwamba kila alichokipata huko Sham alikikusanya, akakiweka sehemu moja, akakihifadhi, akakimpatia Maisara kwa kumfikishia Khadijatu bintu Khuwailid. Kwa hivyo Khadija alipoona faida hizo, akaona uaminifu wa Mtume katika mali, walbarakatu ma lam tara qabla hadha, na akajikuta kwamba mali zake zimepata baraka, mali zake zimezidi, na akajikuta kwamba amepata yale ambayo alikuwaga hajawahi kupata. Ameletewa mambo ambayo wafanyabiashara wote aliowaajiri walikuwaga hawajawahi kumletea katika maisha yote ambayo anafanya biashara. Ndugu yangu, mama huyo alistaajabu, akapagawa kwa kuona ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuona uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa faida ambazo alizozipata sawa na mtaji au na biashara ambayo aliyokuwa amempa. Wa akhbaraha ghulamuha Maisaratu bima raa fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallama min akhlaqihi wa karamihi wa fikri rajihi wa sidqihi wa nahji aminin. Subhanallah, Maisara akamwambia mama, usishtuki, hayo ambayo unayoyaona basi elewa kwamba kwa Bwana Mtume huyu Muhammadi niliyoyaona yalikuwa ni mengi sana zaidi. Maisara pale pale akamuhadisia mama yake yale ambayo aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Moja, min akhlaqihi, kutokana na tabia zake. Tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zilimfanya yule mtoto astaajabu sana. Maisara alikuwa ni mtoto wa kike, Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni kijana, lakini kwa tabia alizokuwa nazo, kama alivyotufahamisha katika maneno yake, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Allah tabaraka wa taala aliniadabisha maadabisho yaliyokuwa mazuri, maadabisho yaliyokuwa mema, kiasi ya kwamba huyu alikuwa ni binti, lakini Mtume hakuthubutu kumwambia neno la aina yoyote la ufidhuli au la uchafu au la aina yoyote, tofauti na vijana wa kileo.
Tofauti na watu wa kileo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia aliyokuwa nayo, alikuwa na heshima, alikuwa na utu, alimchukua kama dada yake, akamuheshimu kama dada yake katika kuzungumza, katika maelekezi, katika maisha, katika kila kitu. Tabia za Bwana Mtume zikamfanya Maisara astaajabu sana kwa huyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika wakaramihi, na hivyo hivyo na ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukarimu aliokuwa nao Mtume, na ukarimu kadhalika unaingia katika tabia njema, unaingia katika utu, katika ubinadamu, kwa sababu asili ya mwanadamu aliyekamilika ni yule mwenye tabia zilizokuwa njema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, hayuko pamoja na sisi yule ambaye hatokuwa na tabia njema kwa ndugu zake wanadamu. Hayuko pamoja na sisi yule ambaye tabia zake zitakuwa ni tabia ambazo haziridhishi kwa wanadamu wenzake. Huyu hayuko pamoja na sisi Waislamu. Bimaana Muislamu wa uhakika ni yule mwenye tabia zilizokuwa nzuri, na Mtume akasema ad-din husnul khuluq. Ukamilifu wa dini ni mtu kuwa na tabia njema. Ukamilifu wa dini ni mtu kuwa na tabia nzuri, na miongoni mwa tabia nzuri ni mtu kuwa mkarimu. Ukarimu wa mazungumzo, ukarimu wa kutembea, ukarimu wa kusaidiana, ukarimu wa kuongozana, ukarimu wa maneno. Ukarimu unakuja katika njia zote. Kwa hivyo mwanadamu aliyekuwa mwema ni yule atakayekuwa na tabia ya utu, akawa na tabia nzuri, akawa mkarimu na akawa na fikra za kimaendeleo. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anashirikiana na Maisara katika kufanya biashara, ni kwamba fikra zake zote zilikuwa ni fikra za maendeleo. Kwa hivyo utajikuta moja kwa moja kila aliyekaa pamoja na Bwana Mtume alikaa na Bwana Mtume akisikiliza fikra za kimaendeleo, fikra za kupeleka dini mbele, fikra za kuinua jamii, fikra za kuwasaidia watu. Kwa hivyo ndio fikra alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maisara akaona ajabu kabisa kumuona kijana kama vile huyu, fikra zake ni fikra za kimaendeleo, ni fikra za kuwasaidia watu, wasidqihi, pamoja na ukweli wake. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli katika maneno yake, alikuwa ni mkweli kitabia, alikuwa ni mkweli kifikra, alikuwa ni mkweli kimaendeleo. Wakadhalika na katika mifumo ya maisha yake yote ilikuwa ni mifumo ya uaminifu. Hakuwa ni mwenye khiana, hakuwa ni mwenye kiburi, hakuwa ni mwenye tabia iliyokuwa mbaya. Haya yote ilibidi kwamba Maisara amfahamishe Khadijatu bintu Khuwailidi ili amuelewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama vilivyo. Wakana Khadijatu bintu Khuwailidi sadatin waruasai yahrisuna ala ziwajiha fataba alaihim dhalik. Na kipindi hicho, ndugu yangu Muislam, Khadijatu bintu Khuwailid alikuwa miongoni mwa wanawake watukufu. Kwa nini alikuwa mwanamke mtukufu? Kwanza alikuwa mwanamke mwenye mali, pili alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara, pili alikuwa ni tatu, alikuwa ni mwanamke ambaye yuko katika kabila tukufu la Maka. Nne, alikuwa ni mwanamke ambaye umbile lake halikuwa ni umbile kwamba limezidi kiasi ya kwamba arruasau yahrisuna ala ziwajiha, viongozi, watu wakubwa wenye hadhi zao, wenye heshima zao, wenye mali zao, walikuwa wakishindanishana, walikuwa wakikimbizana katika kumchumbia ili wamuoe. Fataaba alaihim dhalik, Akawa Khadijatu bintu Khuwailid jambo hilo analikataa. Bimaana katika mji wa Maka ni kwamba matajiri wenye mali zao walikimbizana katika kumchumbia baada ya waume zake kufariki kama kawaida. Na kama unakumbuka katika historia, nadhani kwamba utaelewa kwamba Khadijatu bintu Khuwailid mme wake wa kwanza aliyokuwa naye alifariki, kisha kaolewa na mme wa pili naye akafariki. Kwa hivyo mama huyo alibaki na mali. Nadhani kwamba unaelewa wanawake waliokuwa na mali wanavyopupiwa na watu, wanawake waliokuwa wazuri wanavyopupiwa na watu, wanawake ambao wanayetoka katika makabila, katika mataifa, katika manyumba yenye hadhi wanavyokwenda wanapupiwa na watu. Kwa hivyo mambo yote haya Khadija alikuwa anayaeneza. Khadija alikuwa tajiri. Khadija alikuwa ni mama mwenye uzuri, alikuwa mzuri. Tena usisahau kwamba alikuwa ni mama wa Kiarabu ambaye kajaaliwa na Allah. Umbile lake lilikuwa ni umbile la kiwastani. Kwa hivyo watu wote walivutiwa na ule uzuri aliokuwa nao. Wapenda vizuri walimchumbia kwa ule uzuri, wapenda mali walimchumbia kwa zile mali zake, wapenda utukufu na nasaba walimchumbia kwa zile nasaba, na wataka wanawake ambao wamekaa ili wajinafasi nao pia. Lakini wote hawa Khadijatu bintu Khuwailid aliwakataa katukatu. Kilichosababisha na wakataa ni tabia zao ambazo Waarabu walikuwa nazo. Leo nadhani kwamba ndugu yangu Muislam, kuna wengi wanakubali kuolewa sababu ya utajiri, sababu ya mali, baadaye wanajutia zile mali walizokuwa wanazitafuta. Ni mifano iko wazi. Wanawake wangapi wameolewa kwa sababu ya mali zao? Wale waliowaoa wamejuta, wale waliowaoa wamepiga kelele. Na wanawake wangapi wamekubali kuolewa na wanaume sababu ya mali, lakini baadaye wakajuta kwa kukosa zile mali. Sababu ya nini? Kilichokosekana tabia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Khadijatu bintu Khuwailid sio kwamba katika mji wa Maka alikuwa amekosa mume wa kumwoa. Waume walikimbizana, waume walipishana, wa kuleta uchumba, wa usiku wa mchana, wakubwa na wadogo, wenye mali zao, wenye heshima zao, wenye utu wao, wote walimtafuta Khadijatu bintu Khuwailid, lakini katukatu aliwakatalia. Kwa hivyo huyu ndio Khadijatu bintu Khuwailid. Bimaana unapotaka kumzungumzia Khadija, bimaana mchukue katika kona nne. Khadija bintu Khuwailid kwanza alikuwa ni mama mzuri mwenye kupendeza, mama wa Kiarabu ambaye mwili wake ulikuwa ni wa kiwastani, japokuwa miaka yake ilikuwa imekuwa, lakini mwili wake ulikuwa sio mwili ambao ungemsababishia asiolewi katika mji wa Maka. Khadijatu bintu Khuwailid alikuwa ni mwanamke ambaye ana mali zake, ambao wapenda mali wote lazima wangelimpupia kwa zile mali, na tena sio mali za kawaida, alikuwa na mali za kutosha, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuajiri wanaume zaidi ya 10 na ziada. Anawapa mali zake, wanazipeleka Sham na wanarudisha mali Sham, na anapata faida iliyokuwa kubwa. Khadijatu bintu Khuwailid alikuwa katika kabila tukufu ambalo ni la Maka, na miongoni mwa kabila lake walikuwa ni miongoni mwa wale ambao wanashirikiana katika ulinzi wa kulinda Maka na kulinda Al-Kaaba. Kwa hivyo Khadija alikuwa ni mama ambaye kaenea, na kwa njia yoyote palikuwa hakuna sababu ya yeye kutokuolewa, lakini alikuwa ni mama mwenye akili, alikuwa ni mama anatazama mbali. Kwa hivyo aliposikia zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama, akauona ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaona fikra za Mtume, pale pale alijenga katika nafsi yake kuwa mtu mwenye fikra kama vile huyu ni mtu mwenye maendeleo, mtu mkweli ni mtu mwenye maendeleo, mtu mwenye tabia njema ni mtu anayejua utu, na ni mtu mwenye utu, na ni mtu anayependa utu, na ni mtu anayepigania utu. Asiyekuwa na tabia njema hawezi akajua utu. Leo mifano iko wazi.
Leo watu wengi wanaolewa, wanawake wengi wanaolewa kwa kuwa wanashindwa kutambua utu, na wale wanayewaoa wanawaoa bila kutambua utu. Unajikuta kwamba mwanamke ndani ya nyumba anakamatwa kama mnyama, mwanamke ndani ya nyumba anakuwa anakamatwa kama mfanyakazi, anatungwa kidole, anaambiwa maneno yasiyofaa, hadhi yake haichukuliwi kama mwanamama ndani ya nyumba. Sababu ya nini? Sababu ya familia ya yule mwanamke. Aidha yule mwanamke alipochukua jukumu la kuolewa na huyu bwana, yeye alitazama mapato ya kidunia, hakutazama utu. Kadhalika na wanaume nao pia, kuna wengi ambao wanapowaoa wanawake wanawatazama wanawake kwa maumbile na yale wanayoyaona, wanashindwa kutazama utu. Kesho baadaye yanapotokea, mwanaume anadhalilishwa, anafukuzwa nda saa 6 ya usiku, anatolewa ndani ya gari ambayo mke wake alikuwa amempa, au anakaripiwa, au anashimangiwa hata katika upande wa chakula, au anafukuzwa ndani ya nyumba kama mbwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utu. Aliyetambua utu anaishi na utu, na panapotokea matatizo wanayatatua kama watu. Leo kiona matatizo yetu katika maisha ya ndoa, unamkuta mwanaume ndani ya nyumba, mke wake aliyemzalia watoto, panapotokea matatizo katika kumuacha mke wake, anampiga mke wake kama mnyama, anakamata vyombo vya mke wake anarusha barabarani, anamvua mke wake nguo mpaka zile sehemu ambazo ni haramu kuonekana na watu wengine anaziweka wazi kwa kutaka kumwaibisha yule mwanamke. Tatizo ni nini? Tatizo ni utu, tatizo ni tabia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na wahusia wazazi, mnapotaka kuwaoza binti zenu, jaribuni kuwatafuta wale wanaume waliokuwa na utu. Jaribuni kuwatafuta wale wanawake waliokuwa na utu. Jaribuni kukaa na watu waliokuwa na utu. Wale watu wenye utu ni wenye tabia iliyokuwa nzuri, ambao katika maisha yao watafuata kanuni ya Qur'ani, waashiruhunna bilma'ruf. Mnapokuwa mnaishi, Allah tabaraka wa taala anasema muishi na hao wanawake kwa wema, muishi nao kwa tabia nzuri. Wanawake nao pia muishi na hao wanaume kwa wema, muishi nao kwa tabia nzuri. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Allah tabaraka wa taala anawaambia wanandoa, ikiwa nyinyi wanaume mtaishi na hao wanawake au nyinyi wanawake mtakapoishi na hao wanaume, muishi nao kwa wema, muishi nao kwa tabia nzuri. Masahani yanapokaa sehemu moja hayaachi kugongana, kugongana na ubinadamu, lakini pawepo wema. We mwanaume jua kwamba huyu ni mke wako, pawe wema. Na we mwanamke jua kwamba huyu ni mume wako, pawe wema. Pakitokea matatizo, sio mwanaume kwenda barabarani kumtusi mke wako mbele za watu, mbele za majirani, mbele za maadui zake. Unakamata mke wako unapiga, unavimbisha sura, unakamata mke wako unamchania nguo, huyo sio wema. Na we mwanamke kadhalika, mme wako unatukana barabarani kama maneno chungu nzima, kwa kuwa alhamdulillah umejaaliwa na Allah. Kwa hivyo wema ni kitu muhimu katika maisha mwanadamu. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kama mtaishi muishi kwa wema, na kama mtaachana basi muachane kwa wema. Kuachana kwa wema ni kuachana kiutu, huyu awe na heshima zake na huyu awe na heshima zake, umuache kwa utu wake na huyu muache kwa utu wake, bila kudhalilishana, bila kutoleana maaibu, bila kuambiana maneno mabaya wala machafu. Kwa hivyo Khadija bintu Khuwailid alipoona tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaona utu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaona heshima ya Mtume ambayo aliyoifanya kwa binti yake Maisara. Hakumwambia maneno machafu, hakumwambia maneno mabaya, hakumwambia maneno ya karaha, alimwita kwa heshima, akaishi naye kwa heshima. Jambo hili lilimuathiri sana Khadija bintu Khuwailid.
Jambo hili lilimuingia sana ndani ya nafsi yake kiasi ya kwamba akaona kwamba huyu anafaa kabisa kuwa mme, huyu anafaa kabisa mimi kuishi naye. Na haya ndiyo yale tuliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni mwanaume akitafuta watoto, akitafuta mabinti zenu kuwaoa, mkawachunguza, mkaridhia dini yao na mkaridhia uaminifu wao na tabia zao, waozeni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, leo sisi tumepotea katika maisha yetu. Si tunatazama dunia, tunatazama mapato, lakini kitu kinachoitwa dini, kitu kinachoitwa tabia, kitu kinachoitwa mfumo mwema, kitu kinachoitwa husnul khuluq, iki kitu kwa wanaume hakitazamwi wala kwa wanawake hakitazamwi. Madhara yake ndiyo haya ambayo unayaona. Baba na mama wanashikana mbele ya watoto, baba na mama wanatukanana mbele ya watoto, baba na mama wanatukanana mbele ya wafanyakazi, baba na mama wanatukanana uwani na wapangaji wamejaa, baba na mama wanapigana barabarani, baba anarusha vitu vya mke na mke anarusha vitu vya mme, mme anachoma nguo za mke na mke anampasua mme wake. Sababu ya nini? Ya tabia. Mwanamke aliyolelewa hawezi akafanya mambo kama vile hayo, na mwanaume aliyolelewa hawezi akafanya mambo kama vile hayo. Mwanaume aliyokuwa na dini hawezi akamfanyia mke wake mambo kama vile hayo. Na kadhalika mwanamke aliyokuwa na dini, japo mume ataishi ndani ya nyumba yake, japo kuwa yeye ndiye atamuhudumia, sawa na maisha ya leo. Leo maisha ya leo yamebadilika, maisha ya dini wanaume ndio wawahudumie wanawake, lakini ulimwengu wa leo wa sayansi na teknolojia umekwisha badilisha mafunzo. Leo wanaume wote wanategemea kwa wake zao. Mwanamke leo ndiye anakuwa mfanyakazi, mwanamke ndo anakuwa mwenye kuemea, mwanamke ndo anakuwa msomesha watoto, mwanamke ndo anakuwa mnunua nguo. Mwanamke ananunua nguo yake, ananunua nguo ya watoto, mpaka na mume wake anamnunulia nguo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo namkuta mwanaume anajisikia fahari, leo namkuta mwanaume anajigamba kwa wanaume wenzake sababu mke wake kamletea kanzu Dubai, kwa sababu mke wake kamletea kanzu Tanzania, kamletea kikoi Tanzania. Mume anapiga simu kwa mke wake ampe pesa ya kunywa kahawa, ampe pesa ya kutembea. Subhanallah, haya mambo hayakuwahi kuwa ndugu yangu Muislam. Hii sio tabia ya Uislamu. Tabia ya Uislamu, mume ndiye amuhangaikie mke wake. Tabia ya Uislamu, mwanamke aombe huduma kwa mume wake. Mume ndiye amnunulie mke nguo, mume ndiye amnunulie mke mafuta, mume ndiye amnunulie mke kiato, mume ndiye amnunulie mke nguo, mume anunue daftari, asomeshe watoto, afanye huduma zote. Na ndiyo ndugu yangu Muislamu, haya ndiyo majukumu ya Uislamu uliyempa mwanaume, na haya hakuna mwanaume anaweza kayatambua kama hatakuwa na utu. Ndugu yangu Muislamu, mwanaume kula chakula cha mwanamke ajue kwamba huyu kapoteza utu wake. Mwanaume aliyemkamilifu hula jasho yake. Kwa hivyo yote haya ndugu yangu Muislamu yanakamilika na yanatendeka kipindi mtu yuko na utu. Khadijatu bintu Khuwailid, baada ya kuona utu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuona uaminifu wake na mwenendo wake, bila shaka yalimuathiri ndani ya moyo wake. Yalipomuathiri ndani ya moyo wake, pale pale Bi Khadija akamuitisha rafiki yake aliyokuwa mpenzi ambaye ni Nafisatu bintu Mamba. Na Nafisatu bintu Mamba alikuwa ni rafiki mpenzi wa Khadijatu bintu Khuwailid. Alipomuitisha pale pale Nafisa akaja kwa Khadijatu bintu Khuwailid, fatahaddathat bima fi nafsiha Pale pale Khadijatu bintu Khuwailid akamuhadithia Nafisa yaliyokuwa ndani ya nafsi yake kwamba mapenzi na moyo wake umemili kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa ukarimu wake na tabia zake na uaminifu wake na fikra zake za kimaendeleo pamoja na ukweli wake na mipango yake aliyokuwa nayo. Bimaana mipango aliyoifanya Mtume kule Sham ya kuweza kuuza biashara yake na jinsi alivyokuwa na fikra, pale pale Khadija fikra hizo zilimliwaza zikamjia ndani ya moyo, kwa kweli akashindwa kujiziwia, akamfahamisha rafiki yake Nafisa. Wa hadhihi Nafisa dhahabat ila nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu Nafisa alipopata taarifa hii pale pale alifika anaona kwamba rafiki yake Khadija bintu Khuwailid kwa mapenzi amekwisha kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekwisha elemea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hapo hapo Nafisa akafika anatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa talaba an yatazawaja Khadijatu bintu Khuwailid. Pale pale Nafisa akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama amuowe Khadijatu bintu Khuwailid kwa maneno ambayo aliyoyasikia kwa Khadija. Bimaana ni kwamba ndugu yangu Muislam, ambaye aliyemkutanisha Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa katikati alikuwa ni rafiki yake na Khadija ambaye akijulikana kwa jina la nani? La Nafisa, na ambaye aliyesababisha moyo wa Khadija ujawe mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwanaye Maisara, kwa yale ambayo aliyoyaona kwa Mtume na yale aliyoyasikia kwa masikio yake kutoka ndani ya kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu hawa wawili ndio watu ambao walisababisha kupanda mbegu kwa Khadija na kuimwagilia maji. Ambaye aliyopanda mbegu akaikomaza mbegu katika roho ya mama yake alikuwa ni Maisara, na ambaye aliyoitengeneza mbegu ya mapenzi kwa Khadija na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni Nafisatu bintu Mamba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, faradhiya bidhalika nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume alaihi salatu wassalam baada ya kufahamishwa na Nafisa, Mtume anamsikiliza, Mtume akamuhoji, Mtume akamuuliza, na Nafisa akatoa sababu zake, akayazungumza yote ambayo aloyasikia kwa Khadija. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akaridhia na akakubali bila kikwazo cha aina yoyote. Kisha baada ya hapo Nafisa akamtaka Mtume kitu kimoja, niridhie nikamfahamishe Khadija kama umeridhia wewe kumuoa. Pale pale Mtume akaridhia na akamfahamisha, nendo kamfahamishe. Thumma dhahaba nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila ammihi wakallamahu wakallama a'mamahu aidan. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuachana na Nafisa, Nafisa kaenda kapeleka ujumbe kwa Bi Khadija, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika anatoka akaenda kwa ami yake Abu Talibu, akamfahamisha kwa kuwa yeye ndiye alikuwa baba yake ambaye anayemlea na alikuwa mtu wake wa karibu na alikuwa ndio baba yake, ndio kama mama yake, ndio rafiki yake. Akamfahamisha matokeo yote yaliyotokea na akamfahamisha mazungumzo yote ambayo yaliyozungumzwa yeye pamoja na Nafisa. Baada ya hapo na ami yake Abu Talibu akaridhia, akaunga mkono. Kisha baada ya hapo Abu Talibu akawaitisha ndugu zake, Akawaitisha ndugu zake ambao ni wa baba zake mkubwa na Mtume na baba zake wadogo, nao pia wakaja. Wakallamahu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawazungumzia na akawafahamisha, nao pia kadhalika wakaridhia. Kwa hivyo familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa imeridhia. Na Khadija bintu Khuwailid, ukumbuke kuwa alikuwa ni mwanamke ambaye amekwishaolewa, amekwisha toka ndani ya nyumba mbili. Kwa hivyo alikuwa huru kabisa kujitafutia mchumba. Na katika mafunzo ya Uislamu yanasema mtoto mwanamke ambaye angaliki bikra, ambaye hajaolewa, kwa hivyo jukumu la kuolewa kwake na jukumu la kutafutiwa mchumba liko kwa wazazi wake. Wazazi ambao wakitanguliwa baba na mama. Kwa hivyo baba na mama ndio ambao wanachukua majukumu la kumtafutia mtoto wao nani atakayemuoa na atakuwa na tabia gani na atakuwa na mwenendo gani na atakuwa aje, ili mtoto wao asije akaenda sehemu ambayo baadaye atakuja kujuta, kwa sababu mtoto mdogo ambaye angaliki bikra, japokuwa yeye ataona, lakini anakuwa hajaona, anakuwa hajasikia. Ama mwanamke mzima ambaye amekwishaolewa akatoka ndani ya ujumba, huyu Uislamu umempa uhuru, na Waarabu walikuwa wanampa uhuru, yeye mwenyewe anajichagulia nani ambaye atakayemuoa, na ndio Bi Khadija akajichagulia yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa tabia zake na mwenendo wake. Nadhani ndugu yangu Muislamu, tukisimamia hapa, utakapoangalia uchumba na ndoa na mapenzi ya Mtume na Bi Khadija, asilimia yamejengwa kwa tabia. Asilimia Bi Khadija alivutiwa kwa Mtume kwa tabia. Na ndio maana na sisi Waislamu tunaombwa tuwe na tabia, na ndoa inajengwa kwa tabia, na maisha ya mke na mume yanajengwa kwa tabia. Hayajengwi kwa mali, hayajengwi kwa uzuri, hayajengwi kwa nasaba. Wanawake wangapi wazuri wanaachika? Wanaume wangapi wenye mali wanawake wanajiudhulu, wanaacha hizo mali, wanajitoa. Maisha mangapi ya wenye manyumba hawana amani wala usalama. Lakini kama watu watakapokuwa na tabia njema, wakawa na tabia nzuri, tabia nzuri zinawafanya watu, japo watakuwa ni wamaskini, japo watakuwa na maisha yasiyoridhia, wanajenga, wanazaa na wanapata wajukuu, na kila mmoja anamzika mwenzake. Kwa hivyo kinachosababisha maisha ya ndoa kwenda mbele ni tabia. Na ndio maana kuna mtaalamu ambaye amekwisha zungumza akasema, uzuri wa mwanamke unaweza ukamfanya yeye akeshe usiku mzima na starehe ya tendo la ndoa, lakini uzuri wa mwanamke hauwezi ukamfanya yeye adumu ndani ya ndoa. Na mali za mwanaume zinaweza zikamfanya akampata mwanamke yoyote ambaye anayemtaka, lakini mali zake haziwezi zikamdumisha ndani ya ndoa. Kwa hivyo kinachodumisha ndani ya ndoa ni tabia. Leo kama unaona ndoa zetu hazidumu, tatizo liko wapi? Tabia. Ndiyo haya unayoyaona leo katika maisha yetu, katika maisha ya Waislamu. Hivi sasa tumefika kipindi ambacho ndoa kwetu zimekuwa ndoani. Ndoa kwetu imekuwa msingi mgumu sana, mpaka tunafikia tunakatiwa kesi na makafiri wakati sisi tuna kitabu. Leo tunashauriwa na makafiri wakati sisi tuna Qur'ani na tuna Sunna. Leo tunakimbilia kwenda kwa makafiri, unakwenda kuchumbia kwa mtu, unapewa sharti ya kwanza, nendeni mkasaini kule kwa makafiri. Leo kijana ngao yake anaona kwenda kwa kafiri ndio atafanikisha. Sababu ya nini? Tumetupa Qur'ani, tumetupa Sunna. Kwa hivyo kinachojenga ni tabia, sio uzuri wa mwanamke ndio unayemsababisha yeye adumu ndani ya ndoa. Aidha, sio mali za mwanaume ndio zinamsababisha yeye wanawake akae nao. Kinachosababisha mwanamke anaishi ni tabia. Uzuri utakuwa na manufaa pindi mwanamke huyu atakuwa na tabia nzuri.
Na mali katika maisha ya ndoa zitakuwa na manufaa pindi mwanaume atakapokuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo tabia nzuri ndiyo msingi namba moja katika maisha ya ndoa. Ikiwa mme atakuwa na tabia nzuri na mke akawa na tabia nzuri, wanaweza wakalala na njaa, wakaelewana na wakasikilizana. Wanaweza wakala muhogo wakalala kwa amani. Wanaweza wakala mahindi wakalala kwa amani. Wanaweza wakachoma kandizi wakalala kwa amani. Lakini kama tabia zitakuwa nzuri na pakawa maelewano na pakawa kusikilizana, na vyote hivyo vinakuja vinazungukia katika tabia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama parsenti kubwa tabia zake ndizo zilimvutia Khadija bintu Khuwailid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akavutiwa na Khadija kwa tabia zake, kumuona kwamba huyu ni mama ambaye alikuwa mkarimu, ambaye alikuwa tajiri, ambaye yuko na sharafu, lakini ni mama ambaye aliyejipa utu na akawa na heshima, hakujivuna katika mji wa Maka, hakuna maneno maneno yaliyokwenda yanazagaa kwa tabia ambayo mama huyu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo Mtume na Bi Khadija wote wakakusanyikia kunako tabia njema. Muhammad akawa na tabia njema na Khadija akawa na tabia njema. Kwa hivyo tabia zao njema zikawafanya wote waridhiane katika njia za kuoana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, fadhahabu ila ammi Khadija. Kwa hivyo baba zake wakubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama pale pale wakachukua jukumu, wakaenda kwa ami yake Khadija. Walipofika pale wakaomba uchumba. Walipoomba uchumba pale pale ammi na Khadija akaupokea ule uchumba baada ya kupata taarifa kwa nani? Kwa mtoto wa ndugu yake Khadija bintu Khuwailid kwamba mimi ndiye ambaye nimewaidhinisha hao waje kwa kutaka maisha ya mimi na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kutokana na mambo hayo pale pale uchumba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ukawa umekamilika, na uchumba ulipokamilika ndoa ikakamilika, ikafungwa. Na katika ufungaji wa ndoa hiyo, wahadhara al-aqdu Banu Hashim wa ruasau Mudar. Pale pale ndugu yangu Muislam, katika ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama palihudhuria Banu Hashimu na viongozi wa Maka na viongozi waliokuwa wanaongoza Maka katika familia ya Khadijatu binti Khuwailid. Wadhalika baada rujuihi min ash-Shami bishahraini, na ndoa hiyo ilifanyika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Shamu kwa miezi miwili. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka Sham, mambo yote yalitendeka kunako muda wa miezi miwili na ndoa ikawa imekamilika. Wahinaidhin, na kipindi hicho ndugu yangu Muislamu, Khadijatu bintu Khuwailidi alikuwa na miaka 40, wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25. Bimaana Khadija aliolewa na bwana Mtume yuko na miaka 40 kamili. Ukimtazama mwanamke wa miaka 40 ni mwanamke ambaye amekuwa, lakini sio kwamba ni mwanamke ambaye unaweza ukasema kwamba amekwisha zidi wala amekuwa nini. Alafu bahati nzuri awe ni mama ambaye ana fedha zake, ni mama ambaye ana heshima yake, ni mama ambaye ana utu kiasi ya kwamba unaweza ukamtazama ukaona tu kwamba yuko katika miaka miaka. Ndugu yangu, kinachomzeekesha mtu ni mlo, kinachomzeekesha mtu ni maisha. Leo nadhani kwamba mtazame mtu ambaye anakula vizuri, anavaa vizuri, analala vizuri, unaweza ukaambiwa miaka yake usikubali. Kwa hivyo Khadija miaka yake japo kweli kuwa ni miaka 40 ya kuzaliwa, lakini ukitazama katika umbile lake na maisha mema aliyokuwa nayo na vile alivyokuwa nayo, kwa macho usingelikubali kama ana miaka 40. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho alikuwa na miaka 25.
Na Khadija bintu Khuwailid alikuwa ni mwanamke ambaye ana akili yake na ndiyo mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye aliyemuoa, na Mtume hakuwahi kuoa mwanamke mwingine mpaka Bi Khadija alipofariki. Bi Khadija alifariki ana miaka, Bi Khadija alifariki amekuwa, Bi Khadija alifariki ana miaka 65 na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na miaka 50. Bimaana Bi Khadija aliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka 25. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, miaka yote hii Mtume sallallahu alaihi wasallama aliishi na Bi Khadija, na watoto wote ambao Mtume aliowazaa aliwazaa kwa Bi Khadija, isipokuwa mtoto mmoja ambaye ni Ibrahim, ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alimzaa kwa mama mwingine. Na watoto wa bwana Mtume walikuwa 7. Ukimtoa Ibrahimu panabaki watoto 6, na hawa watoto 6 walikuwa ni watoto wa mama yetu mpendwa Bi Khadijati bintu Khuwailid. Wanawake walikuwa ni watatu waliowazaa. Wanawake walikuwa wanawake walikuwa ni wanne na wanaume walikuwa ni watatu. Bimaana Bi Khadija alizaa watoto wanaume wawili na akazaa watoto wanawake wanne, kwa jumla wakawa ni watoto 6, na Ibrahim ambaye aliyezaliwa kwa mama mwingine akawa ni mtoto wa 7. Wa amma al-inath, ama watoto wanawake wale wanne, adrakna al-Islam, wao walipata bahati wakaudiriki Uislam, fa aslamna, na wao wakajaaliwa kuslimu, wakaufuata Uislamu, wakaubali Uislamu, wahajarna, na wakabahatika wakati wa hijra ulipotimia, wakafanya hijra pamoja na baba yao. Bimaana katika maisha ya Uislamu kwanza walifikia miaka 40, na wao pia wakaupata utume wa baba yao na wakamwamini baba yao na wakamkubali, na ilipofika wakati wa kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na wao pia walihama pamoja na Waislamu wengine. Na ama watoto wanaume wote walikufa wangali watoto wadogo. Na katika hao watoto wanne, watoto watatu wanawake walifariki, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akadiriki kuwazika watoto wake wote watatu, isipokuwa Fatima ndiye ambaye Mtume hakumzika, yeye alimzika baba yake. Ifahamike vizuri ndugu yangu Muislamu, katika watoto 7 wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba watoto 6 wote Mtume amewazika katika uhai wake, isipokuwa mtoto mmoja Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ndiye ambaye aliyemzika baba yake. Yeye alifariki baada ya baba yake kufa kunako miezi 6. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tumekwishaona faida ya tabia na tumeona faida ya mwendo mzuri. Mwenendo mzuri na tabia nzuri inaweza ikasababisha ukafunguliwa mambo mazuri na mambo mengi. Waislamu, tushikamane na tabia, tushikamane na mwenendo uliokuwa mzuri, na tutazame tutaishi na wanani na watoto wetu tutapeleka kwa wanani. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutosheke na kiasi hiki, na tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie tonye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo inakupa mara kwa mara uhondo wa vipindi na kufuata historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu cha historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.